Mvulana mmoja wa umri wa miaka 13 ameaga dunia baada ya kuzama majini kwenye chimbo la mawe lililoachwa wazi katika eneo la Lower Kware, wadi ya Mautuma, kaunti ya Kakamega. Joseph Amunya Otieno anatuarifu kwa kina.
Kulingana na Elizabeth Machiha, mjukuu wake Joseph Lusole aliondoka kwenda kuwalisha mifugo karibu na chimbo hilo na baadaye akaamua kuogelea katika chimbo hilo kabla ya kuzama.
Mtoto asubuhi alitoka na ng'ombe, kufika saa 6 hivi akakuja nyumbani, angalia kwa simu akaona ni saa 6. Akaambie lanji, enda kwanza ufunge ng'ombe alafu ufanye nini, urudi ukule lanji. Sasa saa 7 ikafika hatumuoni. Kufika saa 10 hivi tunaulizana mtoto ako wapi?
Ajuza huyo anasema alijawa na wasiwasi baada ya mtoto huyo kukawia mno kuwarejesha mifugo nyumbani, na alipoenda kumwangalia alipigwa na butwaa kuyapata mavazi yake kando ya chimbo hilo.
Aenda nikatoa ng'ombe huko penye alikuwa amefunga asubuhi, kumbe alikuwa amefunga tu hiyo asubuhi, imeshinda tu hapo. Sasa mimi kuchukua ng'ombe kupeleka nyumbani, nakutana na viatu kwanza kwa maji huko kwa kwale maji huko chini, nikarokota hiyo viatu. Sasa roho ikakuja tu, mtoto yangu pengine ameanguka kwa kwale. Sasa ndio nilikuja nikapata nguo hapo, nikapata t-shirt hapo.
Familia hiyo imeomba usaidizi kuitafuta maiti ya mtoto huyo, huku wakazi wakiongozwa na mtawala wa eneo hilo Isa Sakani wakitaka kuzungushwa ua au kuzibwa kwa chimbo hilo kuzuia maafa zaidi eneo hilo.
Serikali nisaidie, sina uwezo, mtoto yangu apatikane kwa maji, mwenyewe ni mzike nikimuona hivi. Kwa ajili huyu mtoto nimelea, niletewa na mama yake, na kwa walikuwa yani kama ni kumtupa tu. Nimemlea kabla afike miaka 13, Januari angeenda junior.
Serikali yenye tunaomba mtusaidie, hatuna chochote mbele na nyuma, hakuna cha kufanya.
Funikie kitu, watoto wetu watapotelea, pia mang'ombe, pia pikipiki pita kwa mtu akuwe na stress, mtu anaweza tupa mwingine anachukua pikipiki. Kwa hiyo tuko na wasiwasi kitu akucha tufunikie hapa.
Nilikuwa ninaomba ya kwamba hapa mahali ili swala lisijaribu kujirudia tena, ikiwezekana hapa mahali panatakana pakuwe fenced ama pasibwe, kwa sababu kuna hatari zake ambazo zinaanza kutokelezea kama hizi.
Joseph Amunya Otieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.